Tumerejea. Hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Travellah. Sasa kama ambavyo nimekuahidi kwamba nataka tumfahamu vizuri, ikawaje Travellah ukaingia kwenye hii fani? Yeah. Nataka nijue ka historia kafupi.
Okay.
Yeah.
Historia yangu mimi sikuwahi kushare toka nimeanza game.
Yeah.
Lakini leo nakwambia.
Okay.
Miaka ya nyuma before sijaingia, ni miaka 15 nyuma huko.
Yeah.
Mimi nilisomea masuala ya journalism. Na nikawa mzuri sana kwenye radio broadcasting journalism. Nilifanya kazi ya kuwa mwalimu wa broadcasting kwa miaka 5 TSJ. So nilikuwa Times School of Journalism.
TSJ ni ipi? Ambayo na yenyewe iko Ilala.
Yes, ilikuwa Ilala.
Okay. Uh-huh.
Kwa kipindi hicho mimi niliona fursa ya kutoka kwenye radio kufundisha masomo ya radio nifundishe masomo ya kupiga picha.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa naona kuna walimu wanakuja pale wanalipwa part time, lakini pia wanaweza wasije. Kwa hiyo ina maana chuo naona kabisa kinahitaji huyo mtu.
Yeah.
Na tulikuwa wenye masomo ya radio tulikuwa walimu kama watatu. Kwa hiyo nikaona niingie nijifunze. Nikaingia kujifunza, nikaenda nikaomba kusoma, wakanikubalia, nikaenda nikasoma, nikarudi kuwa kama mpiga picha.
Ukaenda kusoma wapi?
Nikasoma DSJ.
Aha.
Nikarudi kama kuwa mpiga picha. Lakini nondo nyingi sana mimi nilizipata online.
Ah.
Yes. Kwa nikiwa mpiga picha, chuo kikaniajiri niwe sasa mwalimu wa TV and radio broadcasting.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi hiyo. Mimi mwenyewe kwa sababu ya passion ya mziki nikaona na uwezo pia wa kuwa video director muongozaji wa video za mziki.
Mm.
Kwa hiyo wakati naacha kuajiliwa mwenyewe niliona tu nijiongeze nifungue kampuni, lakini nikajiona mimi mwenyewe pia sitoshei. Kwa nikaongea na kaka yangu ambaye ni Fred Feruz, ni kaka yangu wa damu.
Mm.
Yeye alikuwa ni auditor, mkaguzi wa hesabu. Kwa hiyo jamaa yeye alikuwa ni mkali wa hesabu.
Mhm.
Na wakati naanza kupreach kwake, kwa sababu yeye alikuwa anapenda kuandika story, anapenda kuchora nini, akawa amenielewa lakini hakunielewa vizuri. Baadaye akapata ajira, akawa ni mwadhiri chuo kikuu Mzumbe, lecturer, yes.
Oh.
Akawa anafundisha accounting. So wakati anafanya kazi na huku nini, namchukua, bwana nina kazi fulani, naomba nisaidie, niandikie, nisaidie mikataba, nisaidie nini, mahesabu nini, twende location bwana, picha bwana, hivi hivi. Uzuri akawa yeye mwenyewe pia amependa.
Yeah.
Kwa yale mawazo yake sasa inabidi naye ayarudishe kwenye digital, kwa sababu mfumo unaokwenda sasa tutakwenda kwenye kurekodi sasa.
Mhm.
Kwa hiyo hata zile stories zake inabidi naye azirekodi. Kwa hiyo akawa amependa, akafanya kazi, baadaye naye akaomba ku resign, akaacha kazi.
Akaacha kazi Mzumbe.
Yes, tukaingia sasa kwenye kupambana.
Du. I see.
Kwa muda kama miaka 4 ya upambanaji tulikubaliana kwanza tunakuwa sisi hatujitangazi.
Eh. Yeah.
Yeah. Hamna kufanya interview, hamna kuizungumzia wewe ni nani, si tuache watu.
Mm.
Yaani
Kazi iongee yenyewe.
kazi ndio zipige kelele.
Ehe.
Kwa hiyo ile ikawa imetujenga mpaka siku tunakuja kutafuta bwana Kwetu Studio ndo hawa, mtu hakujui, umeona.
Mm.
Lakini pia tuliona pia kuna dunia inapokwenda sio vizuri kufahamika hasa kwenye brand yako.
Yeah.
Kwa tukabidi tujitokeze. Na hiyo pia nakumbuka marehemu Ruge alituambia, mimi napishana na nyinyi lakini kwa siwajui.
Mm.
Umeona? Sio vizuri, kuna mtu anaweza akafanya mambo mabaya kupitia brand yenu. Kwa hiyo ni vizuri pia mjitokeze.
Muonekane, sura zenu zijulikane.
Yes, kwa sababu sisi tulikuwa hatupendi umeona.
Yeah.
Kwa hiyo tukalazimika sasa kujitokeza. Na tukaanza sasa kuita wanafunzi kwa ajili ya kuwafundisha.
Mm.
Ndio tulikoanzia. Mimi nikiwa nafanya music video lakini pia nafundisha. Kwa hata directors wa sasa hivi wengi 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 walitoka Kwetu Studio kwa sababu ndio walikuwa wanafunzi wetu. Na uzuri wale Wa kwanza wale ndo wakubwa sasa hivi.
Yeah.
Yes.
Mfano nani? Hebu nipe mfano ambaye amewahi kukalia dawati la Kwetu Studio.
Wengi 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 sana, wengi, kina Lukamba, kina Fole, kina Majagi, kina nani.
Okay. Ah. Oh.
Yaani ni wengi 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 wengi.
Yeah.
So uzuri, wakati mimi nikiwa tayari nimeshafahamika pia, hata kina Skana, kina Ivan, kina nilikuwa nafahamiana nao kwa sababu walikuwa ni wadogo zangu.
Yeah.
Na mimi nilitoka kabla yao. Kwa hiyo ni ile kwamba oh, bro niangalizie rangi vipi nini. Yes. Kwa sababu sisi tulikuwa ni wapiga picha before tujaanza kushoot video.
Mm-hmm. Ah.
Yes. Na ile ilitujengea sasa kujua zaidi jinsi ya kufanya hii kazi. Yeah.
Wakati Kwetu Studio hiyo ambayo haijaanza kujulikana hata sura za wamiliki na watendaji kina nani, ulianza kujulikana zaidi wewe, by the way, Travellah, kwa sababu ndio ulikuwa unaonekana.
Yes.
Mimi Freddy nimekuja kumjua sio muda mrefu sana uliopita, ni majuzi tu, lakini nikaambiwa Freddy yuko kwenye kitengo zaidi cha filamu na nini, lakini filamu sio nyingi kihivyo, kwa maana hata soko lenyewe lilivyo.
Yes. Yeah.
Wakati imeanzisha mkiwa pamoja, majukumu ya Freddy yalikuwa nini zaidi kwenye kampuni?
Unajua uzuri wa Freddy,
Yeah.
anajua kukaa ofisini zaidi na anajua shughuli za kiofisi zaidi.
Aha.
Mimi najua zaidi field. Lakini imeenda tulivyokuja kujikuta kwamba sasa wewe tunagawana. Sasa mimi nitabaki kwenye music video, wewe utabaki kwenye documentary, movie, nini, matangazo. Kwa hiyo yeye inabidi naye aende field.
Aha.
Yes, so sasa hivi yeye anafanya hivyo. Filamu sio nyingi kwa maana kwamba zinatoka si nyingi, lakini sasa hivi umeona kuna wimbi la kutengeneza tamthilia.
Yeah.
Yeah, na directors wengi na producers wengi wanamtumia sana Fred kwa sababu ya kuwatengenezea.
Mm.
Yes, kuwatengenezea, na inawezekana yeye akawa tu anashiriki tu kawaida, lakini pia ana project zake yeye mwenyewe.
Okay.
Yes, kwa sababu yeye pia ana uwezo mkubwa sana. Ninafikiria katika game bado haijaona uwezo wake.
Aha.
Yeah, yeye ana uwezo mkubwa sana. So hata wakati mimi na ilifika hatua mimi namuona yeye sasa ndo kimbilio langu.
Ah.
Naona ni kichwa zaidi, umeona.
Ah.
Kwa hiyo yeye ana vitu vingi zaidi, ana madini mengi zaidi kuliko mimi.
Ah.
Yeah.
Okay. And shout out sana kwa Freddy kwa sababu juzi filamu yake ya Ubambo imeshinda tuzo kwenye kipengele cha Best Indigenous Language Kiswahili.
Yes. Yeah, alishinda. Yes.
Na ni hizi ni tuzo kubwa sana za Africa Magic.
Na ashapata tuzo nyingi, kapata tuzo nyingi.
Ah.
Fred ana tuzo sio 7 sio 8.
Okay, na ni kubwa hizi.
Nyingi kubwa. Kubwa. Zifo na tuzo 4.
Mm.
Yes. Kwa hiyo yani ni mkali, mbobezi.
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Wewe kwenye hizi kazi zake locations za movie, na wewe unakuwa kuna picha naona mko pamoja mna shoot.
Yes. Yes, na kuwepo kama sina Vimeo upande wa kwangu, naenda namsaidia kwa sababu pia movie pia zinahitaji kamera nyingi.
No. Yeah. Mm.
Umeona, kwa kama kamera yangu pia haitumiki, pia inatumika kwa upande wake yeye. Na yeye kila siku yuko location.
Mm-hmm.
Yes, kila siku yuko location.
Okay.
Na maisha ni hayo, yani sisi tumejichagulia maisha ya kwa kufanya kazi.
Mm-hmm.
Yeah.
Wakati umeingia, turudi kwenye historia kidogo. Wakati umeingia kama director mpya, ilikuwa ni struggle kiasi gani kupata clients?
Hapo sasa kuna kuwa na ugumu, lakini huwa mimi nakumbukaga nacheka kwa sababu artist wengi ambao niliwa approach kuambia bwana mimi mkali nipeni kazi niwafanyie, hawakuwahi kuamini hiyo kitu.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes, hawakuwahi kuamini na hawakuwahi kunipa kazi.
Kwa wao kukupa kazi. Eh.
Lakini wakati naendelea mtu ndo anakuona mkali.
Mm.
Baadaye kabisa ndo mtu anakuja kuomba yeye sasa anaomba msaada umsaidie. Umsaidie, either umsaidie kummanage, umsaidie kumfanyia video, hana budget, umsaidie.
Ah. Mm. Ungekuwa mzee wa kuona kinyongo hapa, hapo ndio ilikuwa ni dawa kuwakomesha.
Kwa hiyo sasa uzuri mimi huwa sina kinyongo, yes.
Oh yeah.
Lakini kuna kazi ambazo mimi zili establish uwezo wangu sana, zilikuwa ni za AT Zanzibar, za wasanii wa Zanzibar, lakini pia nilikuwa na kazi za Hemed PhD ambazo ndo zilionyesha uwezo mkubwa zaidi.
Ah.
Baadaye akaja Barnaba.
Ah, Barnaba amekuwa ni mteja wako mkubwa mpaka leo.
Umeona? Yes, familia yangu kabisa, yes, yes.
Family yule.
Na kizuri ni kwamba mimi huwa napenda nikifanya kazi na mtu tushikane. Yes, tunafanya kama ndugu, umeona.
Okay.
Kwa hiyo Artist wengi ambao nimefanya nao wana enjoy kufanya na mimi kwa sababu yani time yoyote tunaingia location na anapata muda wote, so hatoki kwenye ratiba yake. Lakini pia tunahakikisha anafanya kazi nzuri, kwa sababu sisi nje ya kufanya tu video, sisi tunaona kama tunawahudumia hawa, kutengeneza, kuishape hiyo career yao, wasitoke. Yani asitokee tu mtu mmoja ambaye anaheshimika anafanya vizuri. Sisi tunatamani wote wafanye vizuri. Kwa hiyo sawa, wanafanyaje vizuri? Isitokee mmoja akawa na vizuri zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo sisi tunatengeneza ile balance kwamba bwana sasa tunamwangalia nani, tunafanya kazi na Kusa, Kusa awe pale. Kwa hiyo na lakini pia kazi zake ziwe pale. Wakifananishwa mtu fulani afananishwe sawa na Kusa. Umeona? Kwa hiyo ndo tunavyofanya.
Okay.
Yeah.
Nataka uniambie tofauti kati ya hawa wawili mnapokwenda location na jinsi ambavyo wana operate. Hawa umefanya nao video nyingi. Harmonize na Alikiba. Nianze na Harmonize. Yeye huwa ni mtu wa aina gani kwenye kazi?
Konde bwana, uzuri wake Konde ni kwamba anaweza mkakesha siku mbili tatu mnamwandalia afa akaja akashuti dakika 10 akaondoka.
Oh, okay.
Yaani ni mtu ambaye anamwamini mtu, na mimi sijawahi kufanya na artist wa Bongo anayemwamini mtu kama yule. Yaani akikuamini amekuamini. So mnaweza mkamtafuta siku mbili, bwana mimi tushamaliza. Afu akaja chapa akapiga dakika 10, akamwambia bwana mimi nakuamini wewe director mkubwa bwana, afu kaondoka.
Okay.
Yes. So tofauti na wasanii wengine, lakini pia Ali ni mtu ambaye anasikiliza. Ali mimi nilifahamiana naye muda kidogo. Mimi nilisoma Upanga naye alisoma Upanga.
Okay.
Soma kina Duli na kina Ali, kina Queen Darleen nani.
Oh.
Na kuna wengine artist hawajui kama tulisoma nao. Umeona? Kwa sababu siwezi kumwambia kila mtu bwana wewe unanikumbuka, wewe unanikumbuka.
Ah, okay. Yeye hajui kwamba unamjua msoma pamoja.
Ali sasa anakumbuka sasa hivi, Duli anakumbuka, lakini kuna wengi ambao hawakumbuki.
Aha. Kama nani?
Umeona? Wengi,
Utaki kuwarusha.
sitaki kuwarusha, sasa mtu anakuja anaona wewe kumbe yes, classmate wangu.
Okay.
Umeona? Yes. So hivyo.
Sawa sawa. Aha.
Lakini msanii ambaye nilianza kufanya naye kazi na alikuwa anajua kabisa alikuwa ni Sha Sara.
Ah.
Yes. Yeah. Ambaye alikuwa ni classmate wangu pia, dada mkuu wangu Upanga Primary.
Wapi?
Kwa hiyo inakuwa hivyo. So ukiangalia sasa utendaji wa hawa wasanii mkiwa mnafahamiana pia muda mrefu, inakuwa ina afadhali zaidi. Mnajikuta kama vile mmekutana ndugu au rafiki wa muda mrefu, mnapiga story, mnafanya nini, mmeshazoeana.
Yeah.
Yes, ni hivyo hivyo nikishoot na Duli.
Okay.
Yes.
Broadcasting radio ndio fani yako ili na sio kwamba ulikuwa unafanya, ulikuwa unafundisha profession yako.
Of course. Professional kabisa.
Miaka 13 katika game ya kutengeneza content, video, music video, matangazo, sijaona interest yoyote ya kutaka kufanya haya mambo, kuwa na kipindi labda au nini.
Okay. Yes. Nimeshafanya.
Okay.
Lakini najiona bado sitoshei kwa sababu bado nahisi upande wangu wa music video nahitaji kuconcentrate zaidi.
Yeah. Okay.
Ndio ile nilikuwa nakwambia sitaki mambo mengi kwa wakati mmoja. Mimi nataka nikae kwenye line moja hiyo hiyo. Na nilikuwa na uwezo huo. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, mimi natengeneza watu. Nikikufundisha mimi naangalia uwezo wako. Wewe utakuwa editor.
Ah.
Wewe utakuwa mtangazaji, wewe utakuwa labda news reporter. Wewe utakuwa mtu wa kurent vifaa kwa sababu una uwezo pia kutunza vifaa. Kwa hiyo mimi naangalia mtu kulingana na fani yake.
Mhm.
Lakini pia kuna wengine naangalia naambia huyu digital tu huyu kwa sababu anapenda penda mambo ya digital. So tunamtengenezea nguvu sasa ya kuwa awe mkali wa digital.
Aha.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ningeweza nikasema sasa kwa sababu kutangaza nishafanya, naweza nikatangaza na nini, vifaa vipo, kila kitu kipo, nifanye.
Yeah.
Lakini naona nitaluzu upande mmoja, ambapo huo upande ni muhimu sana kwangu mimi, ndio career yangu ambayo nimeijenga kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo kama inatokea nataka nifanye vipindi, maana yake niwezeshe watu wengine wafanye. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikasimamia kama producer.
Okay. Mhm.
Yeah.
Na hiyo experience ya ualimu unaiapply kwa kufundisha vijana vile vile kwa muda mrefu sana.
Yes, yes, yes.
Darasa lako likoje? Nataka nijue.
Mimi nachukua vijana wanaotoka mtaani kabisa.
Mm.
Lakini pia nachukua vijana ambao wamehitimu chuo kikuu. Kwa hiyo hapa ninakuwa na vijana wawili.
Okay.
Kuna vijana ambao nimewachukua mtaani kabisa, ambao awe ana ndoto awe hana ndoto, namfundisha na kuwa anaweza. Umeona? Lakini namfundisha katika mifano hai, kwa sababu kazi ninayoifanya mimi, sisi tofauti na mtu ukienda kusoma shule kawaida au chuo, wanakufundisha ili upate uje ufaulu mitihani, ufaulu nani. So sisi tunamfundisha mtu kuanzia siku ya kwanza anafundishwa maisha. Bana, huu ndo ugali wako. Hii kamera ndo ugali wako. Hii kupiga picha ndo ugali wako. The more unapopiga picha nyingi ndio unapata pesa nyingi. Kwa hiyo sisi tunatengeneza mazingira hayo kwa vijana ili waweze kujua. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kama ametoka chuo kikuu na huyu ametoka mtaani, lakini wote wana interest moja. Lakini hata kama ana interest, kwa sababu mimi katika zamani hichi ninachokifanya mimi sio kipaji changu. Yaani mimi sikuwahi kuota kuwaza siku moja mimi nitakuja kuwa mpiga picha, nitakuwa director of video.
Yeah.
Kwa sababu mimi niliona opportunity nikaiwahi. Umeona? Kwa hiyo na kuna watu ambao naona mtaani nasema hawa akifanya kitu fulani huyu anaweza kawa bora. Na hicho kipawa mimi nimeliona ninacho. Umeona? Hata artist kutoa kuona kwamba huyu anaweza kawa artist, huyu asiwe artist, huyu akawa producer, huyu awe model, awe asiwe hata kwenye umodo afanye kitu kingine extra. So hiyo pia nimejaribu na imefanikiwa. Yeah.
Okay. Hauna video nyingi sana za wana hip hop. Kwa nini?
Nafikiri wana hip hop wananikimbia. Wananikimbia,
Good answer. Nimependa jibu lenyewe.
lakini pia mimi nafikiri mziki naopenda sana ni mziki wa hip hop.
Oh.
Yes.
Okay.
Nishakuwa rapper zamani, miaka ya zamani pia. Kwa hiyo napenda sana hip hop zaidi. Lakini sasa tunavyoitwa kwenye ugali unafuata zaidi kwenye unapopata mboga ndo unapoenda zaidi, si ndio? Lakini wasanii wa hip hop wengi wananikimbia. Na nafikiri pia ukitazama pia spidi ya utoaji kazi wa watu wa hip hop ni tofauti na watu wanaofanya muziki mingine.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo pia inatuvuta kutupeleka hivyo. Lakini mimi nikifanya hip hop huwa nafanya vizuri zaidi.
Oh yeah. Yeah, kwa sababu pesa madafu unaona hizo ilikuwa amazing na nyingine bila shaka zipo.
Yaani naamini nafanya kitu ninachokipenda. Yes. Yeah. Umeona?
Kwa hiyo mimi nahisi kabisa kwamba kama kuna mwana hip hop anasikiliza hapa sasa hivi, anatazama hii show na ana ngoma kali, na umemsikia Travellah anasema yeye hip hop ndio mziki wake, lakini ndio hivyo, watu labda hawajajua kwamba ni mnyama upande huo. Ikitokea ukampa kazi atakomesha. Kwamba okay, let me show them kwamba, oh yeah.
Wananikimbia. Wananikimbia.
Na ni kwa sababu tu ya kutojua kwamba yeah.
Hawajajua. Mimi nikuchekeshe kitu. Mimi napenda muziki wa hip hop.
Yeah.
Lakini wakati naingia kwenye game, mimi nianza kushuti mduara.
Okay. Ndio hizo kina AT sasa.
Yeah. So umeona, yes, umeona hiyo tofauti.
Yeah.
Yeah. Lakini hip hop nafanya vizuri zaidi. Ila sasa sijapata tu watu ambao tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Sasa.
Umeona? Nilijaribu hivyo kwa kina Jmo, hata kina Billnass, na ilifanikiwa.
Kabisa, kabisa.
Yes. So sasa hivi nina video za kina Lunya, na video za kina Salmin Swag, na video nyingi za hip hop.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo fanya hivyo, tumia hiyo opportunity.
Na video za kina AY, na video za
Yeah. Yeah, AY juzi ile na Juma Nature. Yes, amazing sana.
yes nifanya pia.
Na by the way kuna picha kwenye profile zako, kwenye picha kwenye Instagram, na nimemwona Sholo Mwamba, nimemwona AY.
Mambwene. Yes.
Hiyo ni kazi mpya inakuja hiyo.
Yeah, ni kazi mpya, wanachanganya, wanafanya chemistry ya muziki.
Okay.
Yes, na mimi nakumbuka nishafanya kama ile lakini tofauti sasa hivi. Alikuwa alifanya Sholo Mwamba na Professor J.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hii nimeona iko tofauti. Niko tofauti kwa maana ya hata kuanzia beat hiyo sampling yake iko tofauti.
Ah.
Yes. Jina sijui kama nitaruhusiwa nilitaje, lakini
AY anaganoma.
yes, inaitwa Singeli, hip hop Singeli twist.
Oh.
Yes, so wame twist.
Yeah.
Yeah, na ni kali sana.
Ah.
Kali sana.
Can't wait. Yaani niliona tu ile picha nikajua kuna kitu kikubwa hapa kinakuja.
Ni kali sana.
Okay.
Na AY nimefanya naye kazi kama tano. Yes, kazi kama tano. Lakini pia tuna kazi ya Don Koli.
Alikuwa mshindi katika mashindano ya Airtel.
Oh yeah.
Yeah, naye ni nyimbo ya hip hop pia, kwa nataka tuingie location ambayo pia yeye anasimamia pia AY.
Okay. Speaking of hip hop bado, kumbe tukianza kuchanganya zipo zipo na ni kubwa.
Zipo.
Ya SOG ambao ulienda kufanya The Cliff Lushoto.
Yes, SOG nimefanya.
Yeah, kali sana ile video.
Noma ile.
Amazing ile place. Mimi nataka tu niambie ile The Cliff pale, pakoje pale?
Mara ya kwanza mimi nilijua ni uongo kwa sababu si rahisi kuona zile luxury house kama vile afu iko Lushoto.
Yeah.
Sababu Lushoto sisi tushakwenda mara nyingi, lakini ni ngumu kuamini kama iko Lushoto. So wakati tunakwenda sasa, alinitumia AY akaniambia bwana, hebu iangalie hiyo kama inatufaa twende. Nilivyoangalia nikamwambia inafaa, iko Lushoto kweli kweli. So tunahitaji nini? Tunahitaji hiki na hiki na hiki. So nyimbo ya SOG tunaifahamu kipofu, tunakwenda tukaenda. Kufika pale sasa ndo utapata picha tofauti. Naona hapa talaumiwa.
Eh?
Kama nisipofanya kitu kizuri nitalaumiwa, kwa sababu atakuja atafanya wa nyuma yangu atafanya kizuri zaidi.
Yeah.
Ina maana hata hao jamaa walivyoni trust, alikuwa Madale na AY, Snare na Buff G, nitaonekana kama nimefanya utoto, umeona?
Okay.
Na ni kwa sababu nyumba ilikuwa ni mpya, je kutumika, na location iliyopo pia ni mpya. Kwa hiyo tulijipanga tukafanya kitu kizuri zaidi, ambapo naamini hata atakayefuata atakumbuka video yangu ndo atafanya.
Ah, ile place clean, warembo walikuwepo pale.
Yeah, nzuri sana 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 sana.
It's a nice video. Eh?
Pale tulikunywa wine za 1,100,600.
Huh? Kwa sababu ile eneo inaonyesha pesa tu.
Yani kila kitu ni classic, kila kitu ni classic. Yani kila kitu ni classic.
Yeah.
Na jinsi kulivyo na kuliko kuko juu ya mlima na baridi yake ile fog jioni na asubuhi nini, yani kunaonyesha kabisa ni nani.
Yeah.
Na ni location ghali ambao nafikiri mwaka huu sijashoot location ghali kama hata South Africa sikuti nayo. Yes, kwa sababu pale ni kama sikosei ni dola 1500, 1200, 1500 kwa siku.
Kwa siku moja tu.
Yes, sisi tulikaa siku tatu.
Ai.
Kwa ni video ya budget kubwa, ndio maana nikasema sikutaka kuvuruga. Yani tufanye kitu kikubwa. Yes.
Wow.
Yeah.
Ona wakongwe hao. Unajua sometimes unaweza ukatekwa na usasa ukasahau kwamba wakongwe pia wanawekeza kwenye kazi.
Yes.
Can you imagine 1500 siku tatu bado kumlipa na bado sijui wale kina dada usafiri na nini.
Usafiri wote tumeenda, yes.
Yeah. Ilikuwa
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa na kila mtu alikuwa comfortable. Hakuna mtu alirudi ana kinyongo.
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Mazingira yalikuwa yani yako vizuri ya kazi. Yes.
Na mlikuwa mnaishi pale pale?
Yes, tuliishi pale na kuna wengine waliishi kwenye hoteli nyingine sababu tulikuwa ni crew ya watu wengi.
Okay.
Yeah, tulikuwa ni watu wengi, tulijaa Costa.
Hey.
Watu walikuwa ni wengi. Yani timu ilikuwa ni kubwa.
Ndio maana unasema ilikuwa ni budget kubwa sana.
Ni video ya budget kubwa, ndio maana nakwambia. Kuanzia location mpaka hiyo nani yenyewe.
Hilo swali la gharama atakuja alijibu vizuri AY nikiongea naye, au sio? Najua atataja, tutashangaa sana.
Of course.
Travellah, kitu gani kina stress zaidi kwenye maisha ya music video director?
Stress.
Nilikuwa naangalia picha zako, nimekuambia off camera kwamba wewe unaifanya kazi ionekane rahisi sana.
Yeah. Yani mi maisha yangu, unajua mimi maisha, yani unavyoniona ninavyopost, ninavyoishi, ndio maisha yangu na ndio field yangu.
Okay.
Yes, kwa maana ya kwamba sisi tunakuwa tuigize maisha. Kama unataka kwenda Serena, utaenda Serena. Ukitaka kufanya kazi Serena, utafanya kazi Serena.
Yeah.
Ukitaka kufanya kazi na kiongozi, utafanya kiongozi na kiongozi. Ukitaka kufanya kazi na mtu wa kawaida wa chini, utafanya kazi na mtu wa chini. Ndio maana ukiangalia page yangu mimi inaonyesha matukio ya maisha yangu ya kila siku.
Ya kazi yako.
Si zote na posti, lakini kwa kiasi kikubwa na posti ndo maisha.
Yeah.
Ndio umeelewa. Kazi yetu sisi inaturuhusu tuishi tunavyotaka sisi wenyewe. Na ni kazi pekee ambayo unaweza ukanywa soda, kama ni mtu wa mitungi ukapiga mtungi, kama ni mtu wa kucheza mziki utacheza mziki humo humo. Kwa hiyo ni ina mazingira rahisi kabisa. Yani haina nani. Lakini pia ugumu wa kazi hii ni kwamba muda wa usingizi kunakuwa hakuna.
Yes, kwa sababu ni muda mwingi unakuwa uko macho. Yes, muda mwingi unatumia kwa kuwa macho, kwa sababu ya utashoot na utaedit, na kushoot na shoot haijalishi, unaweza shoot asubuhi, ukashoot mchana, ukashoot usiku. Lakini pia editing pia unaweza ukaedit asubuhi, mchana, usiku. So kadri kazi zinazozidi kuwa nyingi ndio usingizi unapokosekana. Umeona? Lakini pia unaweza ukawa na watu wanakusaidia, ila watu wote wana trust mkono wako wewe.
Kweli.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndo challenge ambayo mimi naiona sana kwenye music video. Kwa ina maana kama mtu ni mvivu huwezi kufanya.
Yeah.
Yeah.
Travellah, mtu kujua kwamba hii video imeongozwa na wewe ni mpaka asubiri hadi mwisho. Kwa nini msiwekee tu mwanzo pale?
Sasa hiyo tulianza mapema. Tulianza hiyo mapema, ile ninayokuambia ile ku keep low profile. Yes, ilikuwa hivyo. Lakini mwaka huu nimeweza kuweka logo ile Levels Baba mwanzo.
Oh, yeah, kweli.
Yes, ila kwa pia ni ngumu pia mtu kufahamu hiyo Levels Baba kwa haraka. Kwa hiyo tunamhitaji mtu akae hata miaka 3 4, baadaye ana catch. Yes, hatutaki kumlazimisha mtu kwamba sisi ndio tumerekodi hii video, si nini nini. Yeye aone kazi. Baada ya hapo atakuja kusema yes, sawa jamani, noma.
Kwa sababu kuna video nyingi sana sana za hivi karibuni. Video nimeipenda sana. Dai bana, hata sikuoni Travellah, sikuoni kabisa yani. Alafu nakuja bana Travellah huyu kumbe. Yani ndo useme ndo nakupa max nyingi zaidi.
Hiyo unajua ni kwa nini? Zamani tulikuwa tuna identity ya rangi.
Yeah.
Yes. Siku hizi hatuna identity.
Siku hizi usomeki mzee.
Hatuna identity. Siku hizi tunatengeneza feel kulingana na kazi.
Kabisa kaka. Yeah.
Yes. Na kama ulizoea kutupata katika namna ile sasa sisi hatuko huko tena.
Kwamba ikianza tunajua Travellah huyu. Siku hizi usomeki kabisa mzee.
Tushatoka. Na hiyo inatusaidia sisi kwa sababu unavyowatengenezea watu wakawa wanajua kile unachokifanya, ni rahisi kukuzoea. Na ukitengeneza ukawa rahisi kukuzoea, ina maana pia hata wateja utaluzi, kwa sababu hata wateja watasema da, video yangu mimi itakuwa kama ya mtu fulani.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sisi tunatengeneza kulingana na feel, kwa sababu inawezekana pia jua la asubuhi saa 1 haliwezi kufanana na jua la saa 6. Sasa kwa nini sisi tufanye jua la asubuhi na saa 6 liwe sawa? Haiwezekani. Kwa hiyo tunatengeneza feel kulingana na nyimbo yenyewe na kulingana na kazi yenyewe, kulingana na project yenyewe. Yeah.
Ishaitokea kazi kubwa sana, amejiandaa na kila kitu kimeenda vizuri, alafu material hayaonekani?
Zinatokea nyingi hivyo, lakini kwa sasa hivi nilijifunza. Kuna story moja ambayo ndio ilifanya nikajifunza zaidi. Tulienda South Africa kushoot nyimbo ya Dogo Janja inaitwa Banana. Tumemaliza kushoot kila kitu, tukarudi tukakopi material, tukarudi Bongo, niko naye, tukaanza kuedit. Tukamaliza kuedit nini kila kitu, poa poa, tuna export na kupatia kazi kesho. Kesho yake tumeamka, project hamna,
Imeenda wapi?
imepotea. Na yeye anaitegemea. Unaelewa? So ilitupa stress wote.
Yeah.
Wote. Nakumbuka wakati namwambia Amadi pia naye alikuwa alidata. Oya, mbona mnatamasiara je? Mmeshuhudia mimi na kushoot South, alafu imepotea. Umeona? So baada ya hapo mimi ni mtu ambaye huwa panic. Nikawatuliza, lakini nikaambia mimi nitairudia. So tulirudi kuishuti Banana kwa gharama zangu South Africa, yes.
South tena.
Na tulivyorudi tulishuti script ile ile, kila kitu vile vile.
Okay. Watu wale wale.
Kila kitu vile vile. Alafu tulivyorudi tulivyo release ndio ikahit. Yes. Kwa hiyo hizo challenges zinatokea.
Banana ilienda sana.
Yes.
And it was a clean video. Okay.
Kwa hiyo zinatokea za kupoteza. So lakini siku hizi ni ngumu.
Okay. Ulijua kwa sababu ulijua kwa ilikuwa hivyo.
Ni hard drive. Yeah, ni hard drive. Na wakati nawapelekea jamaa kufanya recovery, au jamaa kwanza waliniambia kwa zile bytes ambazo zipo kule kwenye ile hard drive ni milioni 3 kama na laki 5 kufanya recovery. Na hiyo is not 100%. Waliniambia kama 85% kwamba sure kwamba utapata hizo data zako.
Okay. Yeah.
So nikafikiria hizo gharama, ni bora niongeze hela kidogo turudi South.
Oh yeah.
Yeah, so kama milioni 5 fani ikapotea.
Ukaachana nayo yani.
Karudi kushoot South. Umeona?
Lakini pia ni ilinitengenezea trust pia kwa msanii kwamba huyu jamaa aliwahi ku clear mess yake.
Yeah. Okay. Kwa hiyo sasa hivi solution ni nini? Usema mmepata
Sasa hivi nafanya backup, mara nyingi sana nafanya backup, na tunavyomaliza system yangu ya kamera sasa hivi sifuti material mpaka ni na uhakika kwamba tumefanya backup na tumebadilisha mfumo kwa ajili ya kueditiwa. Yes, so hizo ni kesi ambazo sasa hivi nina zaidi ya mwaka sikutani nazo. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho Travellah ungependa kuwaachia kama ushauri kwa kaka katika fani waongozaji wa video wanaotarajia kuingia katika field, kama tip ya kuweza kusurvive na kuweza kuwepo kwa muda mrefu na ukaheshimika?
Okay. Kitu muhimu sana kwa waliopo na wanaokuja. Sisi tumekaa muda mrefu kwa sababu tumewekeza kwenye hii kazi yetu.
Yeah.
Zamani sisi tulikuwa tunakasirika ukienda kukodisha kitu kwa mtu alafu kakuta kimechukuliwa na mtu mwingine. Umeona? Na wakati labda siku hiyo ndio ulitakiwa wewe ufanyie kazi. Lakini pia wale wakodishaji pia wa vitu pia zamani walikuwa wanaringa. Yaani mtu anaamua anachokitaka. Kwa hiyo tukaona njia rahisi ni sisi kuwa na vitu vyetu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tukawekeza equipment zote sisi tukawa nazo.
Haukodi tena.
Sikodishi. Umeona? So challenge ninayoiona mimi kwa hawa wa sasa hivi wanakodisha. Kitu ambacho ni ngumu msanii kukupa hela kukodisha na kukupa na hela ya kazi. Kwa hiyo ina maana wana lose customers wengi kwa sababu ya wao hawawekezi. Lakini ikitokea kama mtu anataka kuwekeza afu akafanya kazi kwa vitu vyake, anakuwa yuko comfortable zaidi. Kwa hiyo ina maana mimi leo hata kama tumeenda set na imeahirishwa, kesho mimi naweza nikarudi na ni charge ni zile zile, haili kwangu.
Haili kwako.
Umeona? Issue tu itakuwa ni muda.
Yeah.
Yes. So hawa sasa hivi wanahitaji sana kuinvest kwenye hiyo kitu. Na kuinvest sio kuinvest tu kwenye vifaa, kuinvest kwenye ujuzi muhimu sana, kuinvest kwenye watu. Yeah, kwa sababu pia inawezekana ukaweza kuinvest kwenye equipment lakini ukawa huna watu, lakini pia ujuzi wako pia usitoshe. Kwa sababu game yenyewe ina ushindani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mimi napenda sana nione hawa vijana wanafanya, kwa sababu kama wanataka kukaa kwa muda mrefu lazima wa invest.
Okay.
Na kama wakiangalia mifano ya watu ambao wamekuja na kuondoka kwa haraka zaidi ni kwa sababu hawakuinvest. Yes.
Na kweli kuna watu hapa katikati wamekuja na wamepotea kabisa kwa sababu hizo.
Ni kwa sababu hawakuinvest.
Yeah.
Yes. Na kama una invest manake wewe utakuwepo sana.
Yeah.
Yaani ukishindwa kupiga picha utakodisha kifaa chako. So utakuwepo kwenye mzunguko.
Okay.
Yeah.
Wow. Travellah, mimi nashukuru sana kuwa nawe hapa. Ni heshima kubwa. Na baadhi ya vitu unasema hujawahi kuvisema kabisa, hasa historia yako fupi na nini.
Asante sana.
Niseme asante sana, na well, tukihitaji utaalamu kutoka kwako tafadhali utukaribishe kwa mikono miwili.
Sawa, anytime, anytime.
Au sio? Yeah.
Muda wowote, haina shida.
Au sio? Okay. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa kwenye Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Naamini umejifunza mengi sana. Ukutana na Levels Baba, logo ile basi ujue ni Travellah huyo kutoka Kwetu Studios, na amefanya mengi sana, video nyingi pendwa za nyimbo pendwa ambazo unazipenda bila shaka umeshaona, na pengine zingine ulikuwa hujui kama kaziongoza Travellah. Ukiona Kwetu Studios basi ujue ni yeye. Basi hadi siku nyingine tena niseme asante, kwa heri.